Michael Masawe, namshukuru Mungu kwa hili tukio lililofanyika leo. Huyu Bwana Mariki amenikabidhi ardhi yangu niliyokuwa nimenunua kwa uhalali, kwa upendo na pasipo mashaka yote. Na mkuu wa mkoa alichokifanya kutukutanisha na kufanya majadiliano ya kuhakikisha kwamba uhalali wangu nimeupata nilivyonunua ile ardhi na nikalipa pesa zangu kwake kwa mzee Mariki bila shaka yote. Kwa hiyo haya yote yaliyofanyika yamefanyika kwa haki na kwa mapenzi ya Mungu na kwa uwezo wa Mungu. Mungu akampa Makonda, akanipa, akatoa haki mbele yangu pasipo shaka. Kwa hiyo ninachosema, Mungu azidi kumlinda, Mungu azidi kumbariki, akae salama. Na Mungu azidi kumlinda pia Mama Samia alivyotoa ruksa ya Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Amekuwa ni msaada sana kwetu katika wananchi wa Arusha, na jambo hili ningeshauri kwamba lingeendelea katika mikoa mingine. Jambo kama hili, kuna wanyonge wanaonyanyasika, kuna wanyonge wanaoteseka, kuna wanyonge ambapo hawana wa kumtetea wala dokumenti, hawana elimu, elimu yao ni ya chini duni katika walikotoka. Nasema Mungu abariki, Mungu anisaidie, anijalie maisha mema, nisitendewe yaliyo mabaya, mtu asinitafutie yaliyo mabaya, bali Mungu ndio atakayelinda maisha yangu yote leo na hata mwisho wangu uwe salama. Asanteni.
Umepambana kwa muda gani kupata eneo lako?
Kwa kweli huu muda ndio pambana natokea mwaka jana nikiwa na hangaika hapa na pale, lakini nashukuru Mungu mzee alivyoridhia mambo yameisha leo. Nilivyojieleza na mikataba nilivyokuwa nimeandikiana ya mauziano na fedha nilizomkabidhi huyu mzee na alivyoona mwenendo wa maneno aliyotamka huyu mzee na nilichokitamka mimi, akaona kwamba Dominic ana uhalali na eneo husika, hana jambo lolote lile. Lakini nachokisema, nasema namshukuru Mungu kwa neema yake alivyonikabidhi eneo langu kama nilivyonunua pale awali.
Walikuwa na mgogoro wa kuniaziana eneo mara mbili. Kwa hiyo sasa yule aliyeuza eneo mara mbili anamkabidhi na kumrudishia eneo yule aliyenunua awali. Bwana Dominic alinunua ardhi mwaka 2019 na Mariki aliliuza mwaka 2023 mara ya pili. Kwa hiyo sasa amekubali kwa ridhaa yake kumrudishia Bwana Dominic eneo lake ambalo alimuuzia kwa milioni 26. Kwa hiyo hizi linaloendelea hapa sasa ni la makabidhiano ili basi wakaoneshane eneo na mgogoro huo umeisha rasmi.
Sasa haya ambayo tunazungumza hapa ni matokeo ya malalamiko ambayo ndugu Dominic ameenda kulalamika kwenye kliniki ya mkuu wa mkoa toka jana tarehe 8. Kwa hiyo matokeo yake yamekuja na tumeagizwa kuja kumkabidhi. Kwa hiyo yale matokeo tumeona kwamba ndugu Dominic ana haki. Kwa hiyo leo kama mtendaji wa kata na mtendaji wa mtaa tumekuja hapa pamoja na nyinyi waandishi wa habari kuja kumkabidhi eneo lake.